Wakati ambao jua tayari imekwisha pisha nuru ya mwezi kumulika kwenye uwanja huu wa KMC Complex. Anatafuta mchezo mwingine kushinda, ikiwa tangu kuanza kwa msimu huu ameshinda michezo miwili pekee. Imepambana kweli kweli kuhakikisha wanavuna matokeo chanya tangu kuanza kwa msimu huu, wakiwa kusogea katika nafasi za juu na kuweka ushindani hapo. Kikosi hiki hapa, mlinzi wa kushoto ni kijana kutoka kikosi cha vijana Zuberi, amepatiwa nafasi kwenda kuanza kwenye mechi. Zuberi Jairos Samamba yake akiwakilisha wachezaji kutoka Mwanza, wachezaji wa Pamba. Abel William kutoka Arusha, Omari Bofu atakuwa msaidizi wake. Yani kikosi chao kama kinavyoonekana, walinzi watatu bado, akiamini kucheza kwenye mfumo huu kocha Francis Baraza. Ni kutoka katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, mwendelezo wa ligi kuu ya NBC kati ya KMC Football Club dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Hii ni sehemu ya benchi la KMC ambao atakuwa na kikosi hiki mpaka mwisho. Imani Francis Baraza, pasi kutoka chini akiwa onside Matthew. Kile kulikuwa na mguso kutoka kwa mlinzi wa kati Baliko, kwenda alimgusa na kaenda chini Matthew. Zungusha mpira ndani kwenye nafasi, weka bao, lakini unashindikana, ni goal kick. Emmanuel Chaza akipokea ile cross nzuri sana, mpira ambao ulidunda wa Amos Kadikilo. Alikwenda juu Yonta Kamara, lakini ngoma imetoka nje. Wanarejea tena Pamba, Yonta anaucheza kipa, mali inatoka nje, ni kona kwa asilimia zote kwamba anaugusa mpira kutotoa nafasi, aliruka. Chukua tena Pamba, ni filimbi inapulizwa na mwamuzi wa kati Abel William kuhakikisha kwamba dakika zimekamilika za kipindi cha kwanza. Badiliko la kwanza la mchezo na Abel William anatupulizia filimbi kuanzisha dakika 45 zingine kati ya KMC na Pamba Jiji. Abdullah Yonta pale pale kwenye uelekeo wa kipa, ni cross nyingine ya juu juu, Matthew Tegis kwenda kucheza kipa wote save ile pale ilizungushwa ndani. Matthew Tegis alinyosha kichwa kile na kujaza utosi, ili mlazimu kipa kunyoka kuweza kugusa ule mpira ambao uligonga mwamba ukapoteza uelekeo. Mpira nje, aliruka Mohamed Kamara akaucheza. Michael, imefika pasi la mwisho kwa Amos. Amos anajaza cross ndani, Matthew anautupa mkuki mbali zaidi. Matthew Tegis Momanyi, cross ambayo aliitazama na kuweza kuona namna gani anaweza akaitumia. Amechagua kichwa chake kuweka maumivu kwa KMC. Wanaruhusu bao la 40 kwenye neti zao KMC, lakini ni bao la tano anafunga Matthew Tegis Momanyi. Amos Charles akatazama kabla ya kujaza cross ile, mpira ambao ulikuwa ni wa kimo kilichomtosha kabisa Matthew. Aliogelea angani akamshinda nguvu Ismail Gambo na kuweza kuandika bao.
Ladies and gentlemen, it's a goal for Pamba Jiji. Goal scored by jersey number 9, Matthew Tegisi Momanyi.
Pamba Jiji wanatangulia. Matthew Tegis Mkenya.
Bibi na mabwana, goli kwa Pamba Jiji. Tegisi Momanyi.
Ombia anageuka tena, sababu anaweka pass kwa Matthew. Matthew Tegis off target.
Samson Mwaituka pale pale kwa Mohamed Kamara. Mechi inakamilika, ni Pamba Jiji ambao wanafanikiwa kuchukua pointi tatu zingine za KMC. Walizichukua Mwanza na wamezipata zingine Dar es Salaam. Matthew Tegis Momanyi akihusika kwenye mechi zote mbili kupeleka maumivu kwa wakusanya kodi wa wilaya ya KMC. Wanazidi kudidimia, matumaini ya kusalia yanazidi kupotea kwa KMC, lakini kwa Pamba Jiji nafasi ambayo wanahitaji zaidi kuweza kumaliza msimu huu pengine wanazidi kuisogelea. Pointi 33 wanazipata baada ya hizi tatu, lakini KMC wanasalia pale pale na pointi zao 9. Amefanya kazi kubwa sana Ismail Bombona ya kuokoa michomo, lakini mmoja tu wa Matthew Tegis ulishindikana ukaenda kutikisa nyavu zake. Ni full time kutoka uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. KMC Football Club 0, Pamba Jiji Football Club 1. Jina langu ni Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.